Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na utaimba kidogo ile mapenzi ya nani nani.
Jamani, habari zenu ndugu zangu wa Tanzania, wakubwa shikamoni.
Salama. Salama kabisa. Nyi kuna wakubwa hapo, mbona mpenda kuitikia ukubwa? Ni wote watoto wa 2000 hapa. Labda ndugu yangu Wali na mimi ndio watu wazito hapa.
Kiukweli kwanza kabisa nina furaha kupata nafasi hii na naomba nikushukuru pia Mwijaku kwa kuniamini, kwa kunipa moyo, kwa kunipa ushauri.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amin, amin mamangu, amin.
Nimepata furaha kubwa sana kupata nafasi hii ya kuperform Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, mji wenye uwekezaji mkubwa. Na hii ndo mara yangu ya kwanza kwenda Dodoma nadhani.
Kabisa.
Yes.
Na utaenda sana, ukienda leo utaenda sana. Nakujua unavyoenda.
So napenda tu kuahidi mashabiki zangu wote waliokuwepo nje na ndani ya Dodoma waweze kukaribia. Hakika tutafanya jambo kubwa sana. Sitawaangusha. Mandhari nipo hapa na Mwijaku, hakuna kitakachoharibika.
Na nitakulinda. Mwambie mpenzi wako nitakulinda. Chumba chako nitakukagua mara 7. Kila ukilala nakuja kukagua umelala peke yako.
Naam, kwa ndo hivyo jamani, nimepata nafasi hii, ninayo furaha kubwa sana. Naenda kuperform Dodoma, na kama kuna wawekezaji wengine naomba tu niwaambie kwamba wasisite kunitafuta nikawashereheshe kwenye shughuli zao, biashara zao na kila kitu.
Kabisa. Kabisa. Jamani, mtoto wa kike simemsikia kaongea vizuri kanyoka. Sije mkamchosha hapa. Mwisho kabisa niwaambie media ambao tutakwenda Dodoma, naomba muwe wa kweli. Tunakwenda kuangalia performance ya kwanza mji mkuu wa Tanzania toka Rais John Pombe Magufuli, Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu huyu mahala pema peponi, aliposimika mzizi wa ofisi za kiserikali zote kuhamia Dodoma, haijawahi kutokea burudani kama inayokwenda kufanya sasa hivi na Yammy.
Na.
Haijawahi. Zimefanya burudani nyingi, lakini walikuwa wanafanya pangu pakavu. Kwa mara ya kwanza ameniambia ataimba hit song zake zote na nyingine ambazo hajazirelease zitaimbwa pale. Lakini kanithibitishia moja, kwa wakazi wa Dodoma watakaopata mialiko, mtapata muda wa kupiga picha na Yammy, lakini mbali ya kupata kupiga picha na Yammy, mtarendemka pale kwenye stage, nyimbo zote kali. Kwa hiyo waandishi, naomba mposti vitu vinavyofanyika pale, mwache sisi na sitaki sijui mseme muedit mkati sijui mchukue cha huku mwekee huku. Njooni muone watu wanavyoimba na wanavyoenjoy, na mwahoji wale audience watakaoajiriwa pale, watakaoalikwa pale kuja katika uzinduzi wa hizi apartment, muambie huyu ndio Chidiaka Real Estate yuko Dodoma. Chidiaka Real Estate, tajiri mdogo, hana umri mkubwa, katulia, amenyoka. Na niwaambie kitu kimoja, kama mlikuwa hamjui kuhusu Chidiaka. Chidiaka ni mfanyabiashara na hapa Dar es Salaam amewekeza. Mnakumbuka kuna kipindi cha COVID, Mwambino alitangaza amenunua gorofa, akasema hili gorofa baadaye nitakuja kama kuna watu watakaa karantini waje kukaa. Mnakumbuka? Mnakumbuka ile story ya gorofa? Alishindwa kununua. Mnakumbuka? Chidiaka amelinunua. Tukitoka Dodoma tunahamia Dar es Salaam.
Anasema bado anamiliki.
Sio la kwake. Sio la kwake, ache uongo. Sio la kwake. Aliambiwa toa bilioni 3 akawa hana. Na mwenyewe kairisha, ndio akaja kuchukua Chidiaka, ndio akaja anafanyia process za mwisho kulinunua sasa hivi. Nataka nimwambie kuna matajiri hawana mdomo. Kuna matajiri hawana mdomo. Chidiaka ameniambia tukimaliza uzinduzi wa Dodoma tukija Dar es Salaam. Baada ya Dar es Salaam Mwijaku anatimiza ndoto ya Watanzania. Tutakuwa na Mtanzania wa pili ambaye anamiliki ndege. Ukimtoa Salim Try Again, Chidiaka Real Estate atatengeneza ndege private jet kwa sababu ya watu wanaotaka kwenda Dodoma da, Dodoma da. Kwa hiyo huyu atakwenda kutimiza ndoto ya Mwambino. Sasa nimwambie kitu gani? Huu ni ujumbe kwa vijana wote. Lazima ukae karibu na watu wenye hela. Lazima ukae karibu na watu waliowekeza. Mtu kama Chidiaka lazima uwe na urafiki naye. Ameshajipata, ameshavuka. Maisha sio dhambi mwenzio akikutangulia. Kwa hiyo ni msii sasa Mwambino afuatilie huu uzinduzi, afuatilie namna uwekezaji. Vijana, tunaposema vijana wanawekeza, wanawekeza kinamna gani? Kwa sababu Chidiaka amekuja kutoa funzo kwa wasanii, kwa watu maarufu. Wanapiga kelele sana kuhusu uwekezaji, alafu matendo zero. Juzi tumeona kaposti boma lake lile.
Mwambino amposti boma. Hivi nikimwambia Chidiaka mimi aposti apartment anazomiliki, si mji utakaa kimya. Alafu hana kelele. Haposti Instagram, haposti wapi? Katulia tu. Ni kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo nimwambie tu wasanii, huu ni wakati wenu sasa wa nini kuanza kujiweka karibu na wafanya biashara wakubwa kama Chidiaka Real Estate. Kwa hiyo mbali na Chidiaka Real Estate ambayo ni kampuni pendwa kwa sasa hivi, lakini tunakwenda sasa kuzindua sasa. Sasa hivi ndio tunakwenda kuzindua sasa LC Luxury Apartment. Nilikuwa nasoma message yake, ananiambia kuna maokoto ananipa Chidiaka. Tunakwenda hizi LC Luxury Real Apartment ambao zipo chini ya Chidiaka. Anachokifanya anatufundisha kwa matendo. Kazaliwa, huyu ni Mgogo, mkumbuke ni Mgogo na anandonya. Hakuzaliwa Dar es Salaam kama ndugu yenu Watandika, anajisifu nimezaliwa Tandika, kazaliwa Dodoma, lakini kaja kuwekeza Dar es Salaam na ananunua ndege private jet ambayo itakuwa inachukua watu ambao VVIP wanakwenda Dodoma, wanafika kwenye apartment yake wanarudi. Na ndio maana akasema katika uzinduzi nataka msanii ambaye ataimba, msanii atacheza. Alafu naomba kuna nyimbo ya Kihindi anapenda sana. Kuna nyimbo moja ya Kihindi uliimba kwenye sherehe moja ya Kihindi, naomba uirudie ile nyimbo. Ugonjwa wake tajiri. Sasa chonde chonde. Na namuonya tajiri na kuonya na wewe. Tajiri Chidiaka, huyu ni binti ana future. Maana yake usije ukapanda stejini pale zikaanza kuja DM, hapana. Sitaki. Najua una familia yako umeoa, usiwe kama Mwambino. Najua una tabia za kimwambino hauna. Maana Mwambino ukifanya naye video kesho upo geto kwake. Mpaka mtoto watu kakimbia. Mabibi na mabwana, tukutane Dodoma kesho, ambao tutaondoka pamoja, tutaondoka na SGR ya mapema ya saa 2.
Huduma nzito za Mwijaku.
SGR saa 2 tunaingia ndani ya chombo, tunakula maisha. Tukifika Dodoma tutaenda kwenye sehemu zetu, tutaenda kwenye watoto tugawa, madam hapa tagawa chochote kwa watoto ambao wanaishi mazingira magumu. Tutaenjoy show yetu siku ya Jumamosi. Ndugu waandishi wa habari, niulizeni kuhusu Chidiaka Real Estate LC Luxury Apartment in Dodoma. Tajiri wa kwanza kuja kununua helikopta, ndege, ukimtoa Salim Trageni. Sio ule mwenzenu anapiga piga kelele. Alibiwa wewe. Hivyo unaweza kaibiwa bilioni 1 ukakaa ukakenua meno. Wewe unajua bilioni 1. Mimi niibie 300,000 tu. Kichwa kinanizunguka. Karibu ndugu yangu.
Mimi na swali hapo Mwijaku, sasa sijajua wewe ni balozi au unaendesha hii kampeni ya uzinduzi.
Yes, mimi swali zuri sana. Unaitwa nani?
Sasa mimi naitwa Thelathini Mara Mbili.
Yes, nimeshavuka kwenye mambo ya ubalozi. Mimi ni partner. Umeona? Ni partner kwenye project kubwa za uwekezaji. Nilimwandikia mawazo, niliona anawekeza kwenye vitu vingi, nikamwambia hebu jaribu kwenda na kasi ya serikali. Tutafute uwekezaji to grow, then tutafute opportunity za watu kuweza kuwasaidia. Kila mtu anajenga hoteli. We don't need hotel. We need apartment. Kwa sababu mimi nimeenda nchi nyingi, Marekani wapi. Kuna muda familia inatoka, baba, mama, mtoto, dada wa kazi, wanahama miezi miwili wanakwenda kukaa kwenye apartment afu wanarudi. Kuna watu wanafanya renovation nyumba zao. Kuna mtu mfano kama mimi hapa, mwakani gorofa nabadilisha lile. Sasa nitaenda wapi na familia yangu? Unatoka unakwenda kwenye apartment unakaa miezi yako mitatu kisha unarudi. Nikamwambia tuje na mfumo wa apartment the classic. Naomba tu partner. Kwa mimi ni partner katika maswala mazima ya ushauri, lakini maswala mazima ya uwekezaji, kama vile alivyokuwa Engineer Hersi kwa Ghalib Said Mohamed. Ghalib hawekezi popote pasi na kumtangulizia Engineer Hersi. Yeye ni partner wake wa kumwambia wapi kuwekeza wapi. Kwa hiyo mimi kwenye swala la ubalozi nimeshavuka. Mimi tuna partner na kula faida mwishoni. Hizi kuchukua milioni 10, sijui milioni 5, milioni 10, 15 njoo bara, huko nishavuka ndugu yangu. Lazima ufanye vitu kwa target. Ukiona nimekuita press, nipo na kampuni, ujue tumepartner. Mwene mwingine mwenye swali?
Show amebarikiwa.
Yes, lazima, kwa sababu tumejipanga.
Na najua vijana mnachotaka si kiuno. Yaani shida yake aone viuno tu pale. Usiniangushe.
Sawa.
Kula bamia sana. Unanielewa? Achana na nyanya chungu, kula bamia sana. Alafu malizia na asali lamba.
Sawa.
Ukipanda kwenye stage pale, yani kiuno ukate. Yani kama ndoa ya mtu tunakwenda kuharibu pale.
Swali lingine ndugu zangu waandishi, leo nimepata maswali mazuri sana. Mmesomea wapi nyie? Hii mtakuwa mmesoma UD nyie. Mwingine mwenye swali, Ali, sijakuzoea hivyo.
Hamna, mimi naona kama Nipo bosi.
Ricky yuko wapi? Simama uje uniulize swali. Nakufahamu wewe. Ana maswali mazito. Wewe umeshamuona Yammy akipaa stage anaimbia mawaziri. Ushawahi kuona?
Zungumzia kidogo Karen pia umesema.
Karen tutakuwa naye na Karen atakwenda kutuambia. Atakuwa kwa nini wanamgombea Vunja Bei. Yeye, Diva na Rushaina watakwenda kutuambia pale. Kwa sababu Karen tutakuwa naye na official naye. Tutakuwa naye official naye. Tena official naye ni mkazi wa Dodoma. Yeye ni mkazi wa Dodoma. Karen Simba sijajua ni mwenyeji wa wapi. Lakini Arusha, tutakuwa naye pale.
Anasema Arusha.
Kwa swali litakaojibiwa pale wakiwa kwenye apartment, je, wako tayari kumruhusu mwanaume alikuwa anamgombea kuja kulala hapa? Tauliza.
Sasa umekuwa ukimtahadharisha sana Yammy kuhusu huyo tajiri mmiliki hizo apartment.
Yeah.
Ni kwa nini una wasiwasi naye?
Siku zote watoto wa kike kwenye hela nao wanakuwa wanajisahau. Wala nisidanganye mdogo wangu. Ndio maana pale wakati tunapanda nimekuombea dua.
Amen.
Mungu akupe umri mrefu, lakini Mungu akutunze na husda na tamaa.
Amen.
Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike, tamaa. Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike ni tamaa. Anatamani kuwa na vitu vizuri. Anatamani kuwa na maisha fulani. Anatamani kuwa na gari fulani. Anatamani kuwa na standard fulani. Kwa hiyo ili aipate, akiona kuna mwanya wa sehemu unakuta anajiangusha ili aweze kupata. Kwa hiyo nimekuadharisha. Tunakwenda Dodoma, matajiri wako wengi. Wanaalikwa matajiri wengi. Shukuru na ulichokuwa nacho. Upo kwenye lebo nzuri, nzuri inakusaidia na inakufanikishia kila unachohitaji. Pale LC Luxury Apartment watakuja matajiri wengi, wasikuhadae. Anataka kutunza atunze. Hata akitunza milioni 10, milioni 7, milioni 8, wala usihangaike naye, pokea. Lakini akija DM, njoo hotelini mwambie no. Na procedure, mwambie nampenda mpenzi wako Mbosso. Unaambia sasa niko na Mbosso, mheshimiwa.
Jamani, naomba kwanza niweke hili swala wazi. Mimi sina mahusiano na Mbosso.
La Mbosso. Kakuacha.
Hapana.
Kakuacha. Mwanzo ulikubali hivyo kakuacha. Na mapenzi, na nilikwambia mapenzi ya uraia.
Hapana, unajua ni nini?
Mbona unaingilia Mwijaku, acha ongee.
It's all about project. Na yes, tulitaka kufanya uhalisia tu.
Yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.